I've heard several members of this noble country, this great country, Kenya, complain that tax has been imbalanced. Some regions are experiencing higher taxation, like our brothers from central Kenya or the mountain region. They say that their avocados are being taxed highly. And I want to help them by saying this. My brothers from Mount Kenya, bado si uchawi, ni maombi. It's not taxation, it's the power of prayer. Na hakuna kilicho na uwezo kushinda nguvu zake Mungu.
Si unajua tuliambiwa wanaweza tumanisha.
Mambo nyingine nataka kusema pia nikiwa kwa ufupi sana. And if the speaker on the floor is here, I'm sorry it was not jotted down on the motions.
You just continue.
Imekuwa ni hii mambo imefanyika ya makarau ya Kenya kupiga wauguzi wakiwa wanaandamana. Kuna katibu mkuu wa wauguzi alipigwa risasi, na askari mwenye alimpiga risasi alikuwa anajifanya kama mwanamedia. He was dressed in civilian, pretending to be a journalist. I want to take this message to our police force. And in the Kenya, the only righteous people, the only people who have proven to be more righteous than the angels are the Kenyan policemen and women.
Songa songa hivi.
Even the Inspector General of Police, Mr. Koome, you know very well, I think it's only Raila's maandamanos which is always ending up on wizi wa mali za watu, kuharibu mali na kuharibu biashara. The big question is, did these nurses who were on their peaceful demonstration destroy or steal other people's properties? Because it is always believed that Raila's followers are goons, are non-professionals, are uneducated, but these are very people who are professionals. Like, for example, this Secretary General of KMPDU, who is now nursing bullet wounds. Wenye angekuwa anawatibu sahii wanatibiwa na nani? As at now, nani anafanya mali yake? So our police Inspector General Koome, tafadhali funza hawa makarau, na kama huwezi kuwafunza wapeleke Haiti as early as tomorrow, wafunzwe, wafunzwe funzo.
Media mnafaa mnapeana time ya mmoja, mkichukua mnachukua kama mnaenda, si ati kila mtu na yake. We, kwani umekuja ukiwa mlevi?
Inaaibisha, inasikitisha, inashangaza, inahuzunisha kuwa makarau wetu wamesahau kazi yao. Mtu yeyote akitaka kwenda maandamano anafaa alindwe na karau, lakini sasa hii karau anapiga na kujifanya kuwa mwanahabari, anavaa na kubeba picha. Our president, hii inatupatia ujumbe gani? Kuwa hujali wananchi wako, na hawa si wafuasi wa Raila. Na sahii Raila ameenda, si utakuwa unapigana na madaktari, utakuwa unaua. Sahii ushaumiza daktari, utaumiza walimu na utaumiza na maaskari hivi karibu watagoma, na nitaona mwenye atawapiga. So Mr. President na Inspector General of Police Koome, kama hamuwezi kuwakomesha makarau, tafadhali wapelekeni Haiti wawe na funzo. Asante sana.